Na mtazamaji, karibu katika Sultan Kardesh Media. Leo nimepatana na area MCA the incoming. Hakuna jamaa mwingine ambaye anaweza kukusanya kura nyingi zaidi ya huyu jamaa. By the way, kwa mother tongue wanamuita Ûchûrû bwa Mwanki, yaani kwa Kiswahili uji moto, kwa Kiingereza the hot porridge. We bwana, hebu jikaribishe katika runinga ya Sultan Kardesh Media. Leo nimekupata, tumekutafuta siku nyingi sana, wateja wamekuwa wakikutafuta wasikie interview yako. Hebu waambie labda wewe ndio uji moto ama kwa ufupi tu, hebu jiintroduce kwa Sultan Kardesh Media kwa mashabiki.
Asante sana. Sura mnayoona ni ya uji moto, the hot porridge ama ûchûrû bwa mwanki Kitharaka. Mimi ndiye niko na Sultan Kardesh na support hii media yake, na huyu jamaa amenitafuta mpaka mashinani baada ya kumaliza kura na ikafanya vile ilifanywa, lakini huyu jamaa ananitambua mpaka kaamua nitafute mpaka nyumbani. Mimi ndiye uji moto, ûchûrû bwa mwanki the original ama the hot porridge, na niko hapa ndani kabisa kwa Kardesh. Ndio tuongee mambo.
Na haya hivi bwana Ujimoto, labda tuanze kwa ufupi kwa sababu kuna mashabiki wengi sana wanaokutazama kwa leo, na labda kuna wengine ambao wangedai kupigwa interview ambao kwenye foleni. Yaani wewe Ujimoto, wakati ambapo kura za 2022 zilipigwa na zikahesabiwa, ulikuwa nambari ya pili from ZM, Kinyua ZM, ndiye MCA kwa sasa, si ndio?
Yes.
Ushindi huo uliukubali ya kwamba ulishindwa kihalali ama kura zako ziliibiwa kama za Raila Amolo Odinga?
Sikukubali kabisa juu nilishinda Kinyua ZM. Mimi watu wa ground walinipenda kabisa, nikashinda kwa kura mingi zaidi, na Kinyua ZM alinishinda na kura 1,000, lakini zenye walitupa kwa mto Kathita ilikuwa 800,000, lakini zangu alikuwa amenishinda na kura 200 pekee, na mimi nilimshinda, lakini kwa sababu ya hii ni Kenya na sikuwa na kitu ya kutoa, walifanya mambo yao hapa pale, lakini najua round 2 mambo itakuwa sawa kabisa.
Unadai kumaanisha kama ungelikuwa na hela kidogo hivi kama 50,000, yani wewe jamaa angekupata, kwa sababu pia wewe ungechora michoro yako hapa na pale.
Walai bilai ningekuwa na elfu mia hamsini, elfu hamsini tu kabisa, ningekuwa napea kila mtu mia moja moja moja, ningepita na hiyo kiti, ningeanguka nayo kabisa.
50,000 tu, 50,000 tu.
Lakini juu sikuwa na nguvu, na wao watu walicheza kichini chini, waliniibia. Lakini najua round 2 watajua wajui, uji bado iko kwa thermos na sitashindwa hii round 2.
Yaani kwa ufupi uji bado ni moto eh?
Uji bado ni moto, bado na siwahi sahau vile walinifanyia, na najua chenye walinifanyia unyama, lakini round hii sitawahi kubali juu najua watu wananipenda kwa ground, kila mahali wananipenda, wanasema ni uji moto, na wanasema hiyo kura irundiwe juu wapite na uji moto. Aki walai bilai round 2 tunaanguka nayo.
Unadhani ni labda bwana Ujimoto, unadhani ni makosa gani ambayo yaliweza kufanyika pale kwenye ballot ambayo yalisababisha kushindwa kwako, ama hata kama waliiba kura zako unavyosema, unafikiria ni makosa gani yalifanyika hizo kura zikawa hazitoshi mboga?
Yes. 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 Kura zangu zilirushwa kwa mto Kathita, alafu agent wangu walipewa kwa kitu juu sikuwa na kakitu ya kuwapea, wakapewa kakitu, wakaona huyu mtu ako na kakitu ndio watawasupport. Lakini hiyo walifanya yote na kubali sawa, sikuwa na kakitu, lakini sasa hii nimejipanga. Uji moto iko kwa thermos bana. Sasa hii nishajipanga kama maziwa iko kwa jiko, tutakalisha hivyo hivyo kura tu. Maji kura, maziwa ikijaribu kuinuka tu tunaweka maji.
Kweli
So sasa hii nitakalisha kura mpaka zitatosha. Najua waliniibia, lakini sasa hii Mungu amenikalisha, wananchi wamenikalisha, na hivyo nataka kumaanisha aje, Uji Moto ndiye the next MCA wa Chiakariga Ward from Kinyua ZM.
the incoming
Juu waliniibia. Yes, I'm the incoming MCA. Yes.
hivi ya kwamba bwana Ujimoto, kuna watu ambao wanakujua kama Ujimoto kwa Kitharaka Ûchûrû bwa Mwanki, but unfortunately kufika pale kwenye ballot hawakupata Ujimoto, hawakupata Ûchûrû bwa Mwanki.
Yes. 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 Yes.
So watu wengi sana ambao walikuwa wakupigia kura walipofika pale wakakosa jina Ûchûrû bwa Mwanki, walikataa kukupigia kura na labda ndio maana hazikutosha.
Yes. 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 Yes.
Umefanya strategy gani? Umelay foundation gani kuhakikisha ya kwamba mwaka 2027 hakutakuwa na confusion Kwa manyanya shosho, unawajua wale wazee
Yes. Yes. Yeah, hao wazee walikuwa wanatafuta uji moto, ûchûrû bwa mwanki, ari kutumu makire tukaibiwa.
wanatafuta ûchûrû bwa mwanki. Yes. Bareko wakamkosa bwana. Mtu fulani, agent fulani hivi amepatiwa 2,000 zake mahali, akiambiwa nionyeshe ûchûrû bwa mwanki, anampeleka kwa ZM.
Yes. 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 Yes.
Umefanya strategy gani kuhakikisha 2027 hakuna makosa kama haya yatajirudia?
Yes.
Je, wananchi wa kawaida, nyanya na babu, wakienda pale kwenye ballot 2027 watapata jina ûchûrû bwa mwanki uji moto ama hawatalipata tena?
Yes. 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 Yes.
Confusion itakuwa ile ile.
Okay, I signed the affidavit na jina ûchûrû bwa mwanki ikawekwa. Ile kitu mtapata kwa ndebe ni Frederick Micheni ûchûrû bwa mwanki. Ile round ingine mlinipenda sana mkaniita ûchûrû bwa mwanki with one month before tupige kura, lakini tulikuwa tusha register kwa IEBC na tukapitisha kila kitu. Lakini saa hivi vile tulimaliza kura, nikapata agent wangu hawakuwa wanajua kama ûchûrû bwa mwanki iko kwa ndebe. Wakaulizwa wengine wakapewa ka kitu kidogo, wakashindwa kusema kama ûchûrû bwa mwanki ndiye client wao, waseme huyu ndiye our client. Walisahau kidogo, na wengine wakapewa kitu kidogo. Sasa hii I have sworn the affidavit na jina Frederick Micheni ûchûrû bwa mwanki to a blanket itakuwa hapo kwa ndebe. Nataka kuambia uji moto iko kwa thermos, ûchûrû bwa mwanki with thermos ni haitapoa tena. Lazima mkinipigia kura as ûchûrû bwa mwanki Frederick Micheni, kura itatosha. Nataka kuhakikishia nimerekebisha kila kitu na ûchûrû bwa mwanki ako tayari kuwangojea juu najua mnanipenda na najua mliibiwa na wenye waliwaibia hawafanyi anything in the ground. Sasa saa hii tutahakikisha kila kitu iko sawa juu hao watu waliwadanganya na wakaenda kuwaibia na hakuna kitu wanaofanyia kwa ground. Ûchûrû bwa mwanki, I signed the affidavit and it will be the ballot box. Frederick Micheni to blanket ûchûrû bwa mwanki, I will be there bila shaka.
By fire by force.
By fire by force, uji moto iko kwa thermos na msijali.
Walai. Bado inachemka eh?
Bado inachemuka.
Moto hujapoa.
Wilgandesh anajua the problem of the community and we know the challenges the community is facing.
Kweli. Kweli.
We will make sure without favor or fear community they have get their right.
Ndio. So Mr.
La lazima hatutakataa kuwachanganya.
No fear no favor.
No fear no favor.
Yes.
Uji moto iko kwa thermos na tumebadilisha jina na hiyo jina lazima itakuwa pale kwa ndebe.
Ndio.
Na uhakikishia hiyo, na hakuna mtu atatuchanganya. Wenye walituibia wasahau saa hii, walitumia pesa kutuibia, lakini we cannot base on favor of the money, but we favor on the what the people are asking for votes.
Ndio.
What are they going to do to our community?
Ndio.
And I'm starting with my community.
Naam.
Lazima community yetu isaidike na sitaki kuchanganywa ni mtu yeyote. That is my voice, that is my sound.
Ndio.
Yes.
Na amekuwa akizungumza katika kituo cha Sultan Kardesh Media, anaitwa Bwana Ujimoto. Just imagine hakuchaguliwa, alikuwa nambari ya pili, lakini hili tanki ambalo unaliona pale, ile tanki si ni wewe ulinunua bwana?
Yes, nilinunua hiyo tanki nisaidie my community members.
Imagine na hukuchaguliwa na ulishindwa.
Sikuchaguliwa, mamangu aoni, lakini niliona I have to give back to the community.
Ndio. Kweli.
That's why I come here today.
Mtazamaji, mpaka nyumba unazoziona hapa zimejengwa na mawe, lakini nyumba zenyewe zilikuwa established kwa jina la ûchûrû bwa mwanki Ujimoto. Jamaa amekuwa mzuri sana, lakini ni mengi ambayo angesema. Tutachukua siku nyingine akiwa amevalia kasuti angalau kidogo bwana, unajua huyu.